Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikilizaji wetu, karibuni tena leo mkiwa ni watazamaji wetu, kwa sababu leo ni njia ya kuonana kwa njia ya kamera, kwa hivyo tunawaita ni watazamaji wetu. Karibuni katika kipindi chetu hichi, kipindi cha historia ya mpira katika mji wa Mombasa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uwezo na fursa ya kuweza kuendeleza kipindi hichi, kipindi ambacho kwa hakika kimepata sapoti yenu na kinaendelea kupata nguvu kwa sababu ya ushirikiano wenu, ndugu zangu. Pengine niwaeleze lengo na madhumuni hasa ya kuweka kipindi kama hichi. Hichi ni kipindi ambacho kwa hakika ni muhimu katika mujtamaa wetu. Ni kipindi ambacho kimekosekana kuweko kwa zama zilizopita, na matokeo yake yakawa ni kwamba tumekosa historia nyingi ambayo inahusiana na mambo ya mpira. Kwa sasa hivi unaambiwa better late than never, heri uchelewe kuliko kutohudhuria kabisa. Kwa hivyo sisi tujue kwamba tumechelewa, lakini tusife moyo, tuunge bogi, tusonge mbele. Kuanzia hapa tulipo mpaka kumalizikia kwetu, tuwe tumeweka kitu ambacho ni kitu cha thamani kwa kizazi chetu kinachokuja. Niwakumbushe tu kwamba mengi yametupita kwa masikitiko. Hichi kipindi nilikifikiria nikianze kitambo, na wakati nilipokuwa nakianza nikapata kidogo msukumo wa kunirudisha nyuma, kunivunja moyo. Nilimpigia simu marehemu Ali Kaji alipokuwa yuko hai, nikamuuliza suala kama hili, kuona kwamba yeye ni mtu maarufu ambaye tunahitaji sana historia yake. Lakini kwa bahati mbaya nilipompigia simu na nikazungumza naye, yale majibu yake yalivyokuja, mimi nikahisi kwamba napiga hodi, lakini pahali na kama naambiwa umechelewa, kwa sababu majibu ambayo walikuwa tukipeana mimi na yeye swali na jawabu, nikaona kwamba kidogo fahamu zake zimeanza kusahau na zimesahau mambo mengi manake. Kwa hivyo nikahisi kwamba ule umuhimu ni pahali pake uwepo na utiliwe mkazo kwamba hapa tulipo tushachelewa. Ali Kaji hakuweza kufanya mahojiano ambayo yangeleta faida nyingi kwa sababu ameshasahau mambo mengi, umri ni mkubwa, unafahamu. Kwa hivyo mimi nikaingia hima kuanza kutafuta wengine na wengine. Kwa bahati mbaya nikapata salamu ambazo ni za kuvunja moyo kutoka kwa baadhi ya ndugu zetu, wakaja na maneno ambayo si mazuri, si maneno ya kuendeleza. Mimi nikafa moyo, nikawacha haya mambo. Kuacha haya mambo tu, kukaja nini? Kukaja ugonjwa wa corona. Ile corona ndio ikawa ndio sababu zaidi sasa kwamba nisishughulike na hili jambo. Lakini nilipotoka Canada nikarudi Mombasa, kuna baadhi ya watu walikuwa wajua kwamba mimi nina azma ya kufanya kipindi kama hichi. Nilipoonana nao tukizungumza, nikawaambia mimi nimekufa moyo kwa sababu nimepata baadhi ya jawabu ambazo nahisi kwamba nisijishughulishe na haya mambo. Lakini baadhi ya ndugu zetu wakaniambia, bwana, ukisikiza ya waja wewe hutofanya kitu, hasa hapa mjini kwetu. Wenye kukuvunja siku zote watakuweko na wewe, lakini wewe maadamu wafanya kitu ambacho kina faida kwa umma wetu huu, kina faida kwa Waislamu hapa na ambao hata si Waislamu lakini tutaishi nao vizuri, umma unasaidika na hili jambo, usife moyo, endelea. Basi yale maneno kidogo yakanipa moyo na nikawaahidi kuwa nitakianzisha kipindi. Nikaondoka kama mwaka sasa hivi umepita, kutoka Mombasa nikaja hapa, nikaanza kujiseti upya, nikaanza kupiga tena simu kutafuta, na alhamdulillah hii mara ya pili imekwenda vizuri. Nimepata wengi washikadau katika mambo ya mpira, mashallah wameonyesha moyo na wamenipa moyo. Unajua lazima tupeane moyo, mwenzako anafanya kitu mpe moyo eh?
Hatusemi habari ya kulipana au kunini, lakini mtu anakushangilia, anakusherehekea, anakupa moyo kwa ufupi. Kwa hivyo nikapata moyo sana, na alhamdulillah bwana, nimeshangaa kuzungumza na watu ambao hata sikutarajia kwa mimi naweza kuzungumza nao. Nikaendelea, manake nikapata kujua mambo mengi nimelearn kutokana naye. Ni kwamba sisi katika area yetu ya hapo Mombasa peke yake, yani mashallah, tuna wajuzi wengi wa haya mambo. Mambo ya mpira kuna wajuzi wengi ambao wamebobea na wanajua matatizo yetu, wanajua suluhisho zetu, lakini mbele hatusongei. Kwa nini? Tunakwenda kisha tunakwama. Sababu gani? Mjue ya kwamba hatoletwa malaika kwetu sisi kuja kutuhimiza tufanye vipi au kutuamsha. Hatoletwa mtu kutoka katika jamii nyingine aje kwetu atuamshe. Ni sisi wenyewe tusimame, tushikane. Muhimu tuweke na mapenzi ndani yake, tupendane. Mpendelee mwenzako lile unalojipendelea wewe nafsi yako. Mwenzako anafanya jambo zuri, shekhe, muunge mkono. Huwezi kumuunga mkono, muombee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie afaulu katika hili jambo, lakini usimvunje, kwa sababu kuvunja hakuleti manufaa. Leo kumezuka matatizo mangapi tulionayo sisi? Mambo ya Mongokaa yamedhihiri sasa, lakini ni ya zamani, lakini kwa sababu ilikuwa tumetulia. Lakini sasa hivi jambo ambalo limekuja likachipuka ghafla, na haya mambo ya mahojiano yetu yanavyokwenda. Na wacha nitoe pongezi zangu kwa viongozi wa Pwani, tukianzia na gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir. Ameonesha utu wake, ameonesha ujasiri wake, na ameonyesha ukakamavu wake wa uongozi. Hao ndio viongozi tunataka wawe namna hii. Kiongozi bwana, muunge mkono eh? Anapofanya jambo zuri muungeni mkono. Sisi pale tunaambiwa kwamba sisi hatuna numbers, hatuna kura, hatuna, kwa sababu tumerelax. Tukirelax na kiongozi naye atarelax, lakini kiongozi wetu tunahitaji kumpitia na kumpongeza. Jambo kama la Mongokaa ameliondoa, jambo zuri sana, jambo ambalo lililokata haya mambo ya mpira kuendelea. Sisi tuna matatizo mengi, tuna matatizo sisi kwamba ule mpira wenyewe sote tukubaliana kwamba mpira umetokea pale pwani pale, lakini leo kwa nini pwani haiendi mbele? Kwa hivyo bwana, huu ni muda wa kupendana na kusameheana. Tunapelekana makotini mpaka leo, watu wanagongana sisi kwa sisi, hakuna faida tunayopata. Lakini sisi tukae vizuri, tukae na viongozi wetu vizuri, tukiwa na matatizo tuwaone na wao wawajibike kutusikiliza. Leo sisi tuna maprofessional coaches hapo ndani ya Mombasa. Wangapi? Wangapi wako maprofessional kikweli kweli, wanaweza kuunda timu ya hapo pwani ikachukua ubingwa wa Kenya na ikienda katika Africa Cup, sio kwenda kupeleka jina tu, kwenda kuchukua kikombe. Wanaweza kwenda kutoka pwani timu ikawa katika Africa Cup, wakaenda wakachukua na kikombe, lakini ni sisi wenyewe bado hatujalikubali hili jambo eh? Kiongozi wetu hatujamface, twendeni kwake yeye kwa njia nzuri na heshima. Ukishaona bana, tukae na yeye chini tuzungumze njia gani sisi ambayo tunahitaji kutoka kwako, tusaidianeni. Stadium yetu hii ambayo imelemaa sasa hivi, stadium inataka kusaidiwa, tujengewe stadium sisi. Tukijengewa stadium sisi, hata wewe kiongozi ambaye tulionaye governor, timu unaweza kuichukua wewe kama governor wa pwani wa Mombasa, ukachukua timu hapo na ukaisimamia na ikafaulu. Sasa hivi dunia, ulimwengu mzima, soko kubwa lililopo sasa hivi ni mambo ya mpira. Tukiexport wachezaji wetu kutoka hapa Mombasa waende wakachezee Ulaya, tutafaidika kwa njia ngapi sisi eh? Tutajenga mastadium mangapi sisi? Kwa hivyo haya yote yanahitaji ushirikiano. Mwenzenu amesimama, au jamani, mlikuwa mtaka jambo hili ambalo la kuandika historia, mlikuwa matarajia je mzungu labda aseme, mzungu akija aseme jamani, njooni tuandike history kwa, mtapiga foleni mngojee.
Lakini leo mimi nipo, la kusikitisha, Lasikitisha sana hili jambo, lakini inshallah hatufi moyo. Napigia watu simu shekhe, lakini kila siku kuna sababu hii na hii. Mimi nakubali binadamu kweli tunatokewa na mambo ya madharura, lakini si hivi hivi inapokwenda ni ya kuvunja nguvu. Ni kama kwa lugha nyingine mnaniambia wewe wachana na hiyo mambo bwana, tuache sisi hivi hivi. Shekhe, utakufa wewe utakufa na historia yako haitojulikana. Kisha sisi ambao tutatokwa na machozi tutasema, utasikia watu maskini ndio ashasahauliwa huyu, hakuna tena historia yake. Shekhe, chukua fursa hii, zungumza historia ulionayo. Wewe ni mwanadamu, Mwenyezi Mungu amekupa kipawa chako, kieleze kipawa chako, to note down. Watoto wetu kesho watafaidika na haya mambo. Tuzungumze lugha gani ili tuelewane jamani? Hebu tuweni na tusafisheni roho zetu, tupendane. Mwenzetu anataka historia, tumpe historia bana. Tena namkumbusha kuna na fulani na fulani na fulani, mpigie. Mimi lau mwajua schedule zangu hapa, mimi ni mtu na utumishi na kazi zangu hapa na familia yangu aningojea, lakini haya mengine nimeyaweka kando. Mimi nashughulika saa yote, niko katika, nikitoka nafanya kazi kesha, nikija napiga masimu kwa watu, mtu anakuahidi kesho bana saa fulani, ukipiga kesho, leo kuna hivi, kesho nyingine kuna kijana wangu hapo Mombasa namtuma anafuatilia watu. Lakini alhamdulillah nashukuru wale ambao wanaokwenda akionana nao au wale ambao simu zao wakipiga mara moja tunaelewana. Wallahi Mwenyezi Mungu awajaze kheri na malipo yenu yako kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hili jambo ni katika mambo ya ibada pia, ni katika mambo ya ibada, kutengeneza mujtama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukipita katika njia ukaona kitu cha kuwaudhi watu njiani, ukiondoa kile, wewe unaandikiwa ajira, unapata ajira. Kuondoa kitu kibaya njiani ili watu wapite kwa salama. Leo sisi mujtama umezorota kwa madawa ya kulevya na nini. Kwa hivyo tunaweka jambo la watu washughulike na sports, wajishughulishe na sports. Na sports ni tuseme ni kitu cha thamani kubwa sana sasa hivi mpira. Mombasa tukitoa watoto wawili watatu waende wakacheze Europe, Ile ni nino faida ambayo tutakayoipata kutokana na hawa kwenda kuandikishwa na kucheza nje, watakuja watujengee mastadium hapa sisi na wafungue vyuo vya watoto kutrain zaidi. Hapa pana kizazi, hapa ndani ya pwani pana kizazi cha wachezaji mpira. Hilo liko, Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuandikia sisi, lakini bado sisi hatujaamua kuamka. Tunaona uzito, mtu anaona uzito akipigiwa simu, ana vipi bwana, hebu tupe historia yako bwana. Acha enda zake hivi. Shekhe, ni hasara. Wewe umepewa kitu cha thamani, lakini unakitumia vibaya. Mwenyezi Mungu amekupa kipawa, umepiga nia hatua. Shekhe, kuwa mstari wa mbele, kuwa mstari wa mbele. Usingojee mzungu aje afanye kitu kisha tumsifu mzungu, bwana mzungu mzungu. Mwenyezi Mungu analeta mtoto kutoka hapo hapo kwenu, kijana kutoka hapo hapo kwenu, anayeinua mujtama. Shikamaneni naye, fungamaneni naye. Mimi nakwambia tuna makocha ambao tunaweza kutoa nje, ukaenda wakakochi nje na watu wakafaulu. Makocha tulionao sisi tunaweza kuwapeleka nchi za nje wakafaulu, lakini wako kwetu bado hatujaamua sisi. Kwa hivyo naomba katika kanda hii fikisheni ujumbe kwa kila mmoja wetu, tushirikianeni, tupendaneni, tutafaulu inshallah. Kwa haya machache leo nasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.